Wafanyabiashara katika soko la Tangakona eneo bunge la Nambale wameelezea hasara yao kuhusu ukosefu wa miundo msingi muhimu, wakihofia mkurupuko wa magonjwa kutokana na uchafu ulioenea sokoni humo. Wakizungumza na wanahabari, wafanyabiashara hao wameelezea kuwa soko hilo halina choo kwa zaidi ya miaka 2 sasa, licha ya serikali ya kaunti kuchimba shimo ambalo halikukamilishwa na sasa limekuwa hatari kwa usalama wa wananchi. Aidha, wamelalamikia hali ya uchafu uliotapakaa na kudai kuwa takataka hazizolewi kwa wakati unaofaa, hasa msimu huu wa mvua, wakihofia magonjwa kama vile kipindupindu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao, walidai kuwa kuna ufisadi katika utekelezaji wa bajeti ya soko, kwani fedha hufikishwa kwenye karatasi lakini si kwa wananchi. Wameitaka serikali ya kaunti hii ya Busia kuchukua hatua madhubuti mara moja kabla ya hali kuwa mbaya zaidi.
Hili shimo tulichimbiwa la saini miaka 2 likiwa hivyo, na tulikuwa tumewekewa budget ya 500,000. Deputy Governor mwenyewe alikuja hapa akasema atamaliza choo kwa muda wa wiki 2. Na saa hii imekaa hapa ni miaka 2 na ni hatari hata kwa wafanyabiashara wenzangu, na hata mpaka mahali pa kwenda kujisaidia ni shida.
Hii choo tangu mwaka wa 2015 ikibomoka, hatuna choo Tangakona. Tumelalamika kwa muda mrefu, wanakuja wanatuahidi, hakuna kuja kutekeleza. Wamechimba choo tangu 2023, wameweka miti zimeoza zote, hata ng'ombe ilianguka ndani tukatoa.
Sasa soko imekaa na uchafu, kinyesi inatupa kila mahali. Wafanyabiashara wa samaki sasa kutandika, wanatandika tu ovyo ovyo. Wanunuzi wakija, kinyesi ndio hiyo, anakosa kununua.
Katika kaunti ya Busia wamekuwa wanafiki sana kwa sababu ya kuhudumia wananchi wa Busia. Kwa hii soko yetu ya Tangakona mara mingi tumelalamika kwenye vyombo vya habari, hakuna mwenye anatusikiza. Tangu 2023 mwezi wa 11 shimo ilichimbwa hapa, hakuna kitu imefanyika.
Takataka imetapakaa kila mahali katika hii soko yetu. Kinyesi kinatupwa kwa hizo nyumba ambapo zinajengwa. Sasa hatuelewi hiyo ndio choo imetujengewa ama shida ni nini? Tunaomba, tuko na MCA hapa, hatuelewi anatufanyia kazi gani. Tulimtuma huko akuja kututengenezea maendeleo, lakini sisi hatuoni maendeleo ya soko yetu. Mbunge wetu hako na sielewi anajua kwamba Tangakona iko ama hakuna.
MCA alikuja hapa tukasema, mama yake ni wajua kali, tunahangaika na yeye, wacha tumpe kazi ili atujali sisi pia wa chini. Lakini MCA hatuoni.
Mmengoja watu waanze kukufa kolera, wakihara wakikufa ndio mkuje mtutetee. Afadhali kuzuia kuliko kutibu.
Juzi mwezi wa 5 ofisi ya county government ilikuja katika hii soko wakisema ya kwamba kuna budget ya 1.8 million ambayo inatakikana itengeneze fence kwa hii soko.
Kwa county government at least pia watuwekea kwa kila financial year wanatuwekea pesa, wanasema tumebajetiwa, inafika mahali wakikuja wanakuja tu wanatembea sokoni wanatuma officers wao na tujui pesa penye inaendanga.